Mimi nataka kusema kitu kimoja. Ujinga ya Wakenya isitufanye tunaanza kutukana rais wa Tanzania. My friend.
Nitoe ushauri huu kwa raia wa Kenya. Naona mmeandamana sana kutukana, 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 tukana, matusi, matusi, matusi. Sasa nitoe ushauri huu. Tusitafute umaarufu wa kipumbavu na kijinga. Tusiamini tu katika matusi na kutukana, tukiamini ndo kujenga. Wakati fulani unapoweza kuhisi unajenga, kumbe ndio unabomoa zaidi, kumbe ndio unazidi kubomoa. Tusimchafue, tusimchafue, tusimchafue William Ruto, tusimchafue Ruto kwa kutukana tu waliomo Tanzania, kwa kumtukana rais wa Tanzania. Hapana, tusiamini tu katika matusi, tusiamini tu katika ubabe, tusiamini katika kile tunachoita nini, tunachoita sasa tutawakomoa, tutawakomesha, hapana, tusiamini tu katika matusi, kutukana, kutukana. Hapana, tusiamini tu huko. Wakati fulani tuamini pia katika mazungumzo ya amani, mazungumzo ya utulivu, mazungumzo ambayo hataleta ukinzani, kukinzana kinzana. Sasa nashauri kwamba tusiamini tu katika hayo mambo hasi, lakini pia tuamini na mambo chanya. Tuamini pia na mambo chanya. Yaani ikiwezekana kata aka ka clip, kata aka ka ushauri, mtumie, msendie, mtumie yoyote ambaye naona ni Mkenya tukana, tukana, tukana. Hapana, tusiamini tu katika matukano, tusiamini tu katika matusi. Naona watu wa IT wajaribu kutukana mama, kutukana mama, kufanya vyovyote. Tusiamini tu katika hayo. Wakati fulani takiwa ujiulize sana. Mtu unayemtukana, unayemfanya chochote, yeye jibu lake ni kukaa kimya, haongei. Haongei. Kama haongei, hebu kaa chini, jitafakari, kwa nini haongei? Kaa chini, tafakari, tulia. Kaa chini. Hebu nilichokifanya ni sahihi? Mbona sijajibiwa? Je, ni sahihi nilichokifanya? Kama sio sahihi, achana nayo, endelea kusonga mbele. Wakati fulani tusiamini tu katika hayo ya kutukana, tukana, tukanana. Tunaweza tusifikie tu huko kwenye kutukanana tukaanza kutamani kuoneshana kwamba nani sasa ni mbabe, nani sasa ni mbabe, nani sasa mwenye uwezo, mwenye nguvu, mwenye power kubwa. Tukajikuta automatically tumeanza kuwa kama Kongo, tukaanza kupigana sisi wao kwa wao. Sasa nikwambie, nikupe siri hii from heaven ya kwamba tukianza kupigana sisi kwa sisi, tukianza kupigana sisi kwa sisi, kitakachofanyika ni hiki. Moja, tutawafurahisha sana mabeberu. Mabeberu watafurahi sana. Mabeberu watakachofanya ni hiki. Ni kujifanya kuleta silaha, Kuleta misaada ya silaha ili tuzidi kuuana sana. Wao watakachokuwa wametarget sana sio ule msaada wanaowaletea. Watakachokuwa wametarget sana ni wakati fulani mtu hawezi akaona ni hasara akikupa wewe gorori akachukua kwako dhahabu, akakupa 10,000 akachukua kitu chenye thamani zaidi ya 10,000. Mtu hawezi akaona hasara. Yaani ni watajifanya wataleta msaada na wataketi ule upande ambao ni kama ndo wanauelewa sana na wanaupenda sana. Wakishakaa hapo wataleta silaha. Wakishaleta silaha watakuwa wanajifanya wanasaidia, alafu wanaendelea kuchukua vitu vya maana, vitu vya thamani, vitu vyenye maana vitakavyowasaidia na kuvikimbiza kwenye nchi zao. Sasa ifikie level, ifikie hatua tushtuke hayo, tushtuke. Hawa watu hawatuwazii mema na hawajawahi kutuwazia mema hata siku moja, hata siku moja. Lengo lao na mawazo yao ni sisi tu tuane, tupigane pigane, tuane uane. Sasa ifikie hatua na level tushtuke, tushtuke, tusije tukafikia huko ambako tunaweza tukafikia. Mimi kama mtu wa Mungu naongea kabisa kwa nia njema na nia ya dhati. Haya mambo yanaisha. Haya mambo yakizungumzwa, yakiongelewa, ukiongea, wakiketi chini na kuyaongea, yataisha. Yataisha na hatutaendelea hayo kutukanana, tukanana, tukana, tukana, matusi, matusi, matusi. Huko hatutafikia. Naamini kabisa hatutafikia. Hem, tuamini pia katika kuyaongea, kuyazungumza kwa amani. Hiyo ndiyo njia itakayopelekea amani yetu izidi kudumu daima. Nashukuru na asante kwa kunisikiliza, kwa wewe ama kwa yeyote uliyefika mpaka huku mwishoni. Nashukuru sana. Neema Kristo Yesu yupo pamoja nanyi nyote. Amen.